Sheria ya Mamlaka ya Serikali za Mitaa ya mwaka 1982 inatoa dhamana kwa mamlaka hizo kusimamia na kuboresha afya ya jamii. Hata hivyo, taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka 2019-2020 ilibaini kuwa kati ya halmashauri 10 zilizokaguliwa, 5 hazikuwa na sheria ndogondogo za usimamizi wa usafi katika masoko na halmashauri 7 kati ya 10 hazikuwa na miongozo ya kusimamia kamati za usimamizi wa masoko katika masuala ya usafi. Hali hii imesababisha wananchi kuendelea kununua vyakula katika masoko ambayo si salama kiafya. Soko la Soweto jijini Mbeya ni miongoni mwa masoko yanayolalamikiwa kwa huduma ya choo isiyoridhisha, waathirika wakubwa wakiwa ni wanawake ambao ndio wengi sokoni. Esther Njumba ni mwenyekiti wa Sauti ya Mwanamke Sokoni ambaye amekuwa mstari wa mbele kutafuta mabadiliko ya hali hiyo.
Na ukija kuangalia, mtu hawezi kununua chakula wakati wa eneo chafu kama hilo. Afu wakati mwingine harufu imekuwa ikitoka ya kutisha. Kwa hiyo unakuta mtu hata kama alikuwa anakuja anatema mate, unakuta naye anatoa sababu. Jamani, mnisamee. Nilivyopita nimevuta hewa mbaya kabisa hapa. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia, nimejikuta nimetema mate.
Hali hii imedumu kwa muda mrefu kabla ya viongozi wa soko kwa kushirikiana na wafanyabiashara kuchukua hatua.
Mara ya kwanza kabisa kulikuwa kuna choo kimoja. Hiki choo kimoja kilikuwa hakikidhi mahitaji ya soko zima, kwa sababu soko hili lina wafanyabiashara zaidi ya 2000, lakini pia kuna wateja mbalimbali ambao wanaingia ndani ya soko. Uongozi uliokuwepo madarakani kipindi hicho ulijadili kwamba kuongeza choo. Hicho choo kitakachokuwa kimejengwa kitakuwa kitajengwa kutokana na nguvu ya wafanyabiashara. Baada ya maazimio tukapewa vyumba viwili na halmashauri, vikajengwa hivyo vyoo kwa kuongezea.
Wafanyabiashara wanachodai ni kuendesha choo, kazi ambayo awali ilikuwa chini yao kama mradi wa kuingiza kipato kwa kuzingatia kuwa ni huduma ya kulipia.
Vyoo vilikuwa ni visafi, huduma zilikuwa ni nzuri, ina maana wafanyabiashara tulikuwa tumeridhika navyo. Lakini toka vyoo hivi vimechukuliwa na halmashauri, vyoo vimekuwa ni vichafu, maji wanatuletea machafu, chooni hamna dawa, muda mwingine ukuta mashimo ya choo yamejaa.
Halmashauri sijajua kwa nini walifikia kuchukua hivi vyoo, alafu tena hawataki kuvihudumia.
Ningeomba virudi kwenye mikono ya wafanyabiashara, tushike sisi wenyewe, tujue namna ya kuviendesha, tujue namna ya kuvisafisha, na imani vitakuwa viko sawa.
Hali kama hii inadhihirika katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka 2019-2020 iliyobaini masoko 8 kati ya 20 yaliyotembelewa hayakuwa na watoa huduma wa usafi waliosajiliwa. Ripoti hiyo ilibaini pia kuwa Mbeya ni miongoni mwa halmashauri 8 ambazo hazikutenga asilimia 15 ya mapato ya masoko kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maendeleo, marekebisho na usafi katika masoko hayo kama agizo la ofisi ya Rais TAMISEMI linavyoelekeza halmashauri zote nchini kufanya hivyo.
Mheshimiwa Ummy na katibu mkuu wa TAMISEMI walione kusema kweli kwamba hili linahitaji nguvu ya ziada katika kuhakikisha kwamba mbali na wao kuwataka watenge, si ndio, halmashauri zije na sheria ndogo ndogo za namna ya kusimamia hizi pesa, na also kuwe na utaratibu wa wale management ya soko kupata ripoti za matumizi ya pesa hizi, na pesa hizi zikaguliwe kama alivyofanya CAG kwenye ripoti ambayo ndio ilikuwa msingi wa sisi kuja na uchambuzi tuliofanya wa hizi asilimia 15 kwa ajili ya usafi wa masoko.
Utekelezaji wa agizo la ofisi ya Rais TAMISEMI la kila halmashauri kutenga asilimia 15 ya makusanyo ya masoko kwa ajili ya maendeleo, maboresho na usafi katika masoko unaweza kuwa sehemu ya suluhisho.